Tuimbe sifa.
Ni furaha tena isiyokuwa na kifani kukutana nawe katika kipindi cha Sifa siku hii ya leo. Naamini kwamba kwa wiki nzima Mwenyezi Mungu amekupa afya njema, amekupa uhai ili tuweze kukutana hapa siku hii ya leo. Najua kwamba ninaposema Mwenyezi Mungu amekupa afya njema, kuna wengine hivi sasa wananitizama, pengine umeugua, pengine katikati ya wiki ama wiki nzima ama kwa muda sasa umekuwa ukiugua, na kuna wengine wamepitia changamoto za hapa na pale. Tunakuombea Mwenyezi Mungu kwamba uweze kupata nafuu ya haraka. Unajua ni wazi katika Biblia Takatifu kuna wale ambao waliugua tena kwa miaka mingi. Kuna mama ambaye alivuja damu kwa miaka mingi, zaidi ya miaka 10, lakini wakati mmoja alikutana naye Yesu na maumivu yake akapona. Kuna wengine walitolewa katika changamoto tena nzito, na ninaamini kwamba yule ambaye aliwaponya nyakati zile ana uwezo wa kuweza kukuponya hata sasa. Naomba tu kwamba leo hii uweze kutulia, uketi ulipo, ili tunapokubariki kwa uimbaji, naamini utabarikiwa kwa njia ya kipekee. Waimbaji hawa wanajulikana kama Lwanda Magwar. Nikitaja hilo jina, kuna wale ambao wanasisimka kidogo, manake hao kwa miaka na mikaka wamekuwa wakitubariki na nyimbo zao, tena nyimbo tamu tu. Ndiposa leo hii tumewapa nafasi ili waweze kutubariki kwa saa nzima hivi. Hivyo naomba kwamba usiondoke popote pale ulipo, manake na kuacha mikononi mwao waweze kukupa nyimbo za utangulizi, kisha baadaye nitarejea tu hapa tuweze kuzamia swala letu la leo. Nitakuwa nakuambia tunazungumzia nini. Kipindi kizima, msimu mzima tunahimizana. Naomba kwamba tupe dakika chache waweze kukubariki. Tunarudi baada ya nyimbo za utangulizi. Usiende mbali.
Je, umebeba nini mkononi? Swali lilimjia Mtume Musa, na bila kusita akamjibu Bwana, mkononi mwangu ninayo fimbo. Na ndipo Bwana akamwambia, hiyo tangu sasa nimekupa. Na ndivyo leo nasikia tunaulizwa swali hilo, na ndivyo leo nasikia tunaulizwa swali hilo. Je, una nini? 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 Talanta gani uliyopewa? Je, ni kipaji au ni mamiliki uitumie kwake Bwana? Ni kama umewekewa talanta, je, imani. Mwingine amepewa mali nyingi, vyote vimetoka kwa Bwana. Je, una nini mwako? Talanta gani uliyopewa? Je, ni kipaji au ni mamiliki uitumie kwake Bwana? Ni kama umewekewa talanta, je, imani. Mwingine amepewa mali nyingi, vyote vimetoka kwa Bwana. Kama alivyomwambia Musa, hiyo fimbo mkononi mwako mimi nimekukabidhi, sasa uitumie kazini mwangu. Kama Musa, hiyo fimbo mkononi mwako mimi nimekukabidhi, sasa uitumie kazini mwangu. Je, mna nini mkononi mwenu? Yesu kawauliza wanafunzi. Akatokea kijana mmoja mwema katikati ya mkutano, akatoa mikate mitano pamoja na samaki wawili. Chakula kidogo kikawatosha watu 5,000. Chakula kidogo kikawatosha watu 5,000. Je, una nini? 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 Talanta gani uliyopewa? Je, ni kipaji au ni mamiliki? Uitumie kwake Bwana. Ni kama hivyo nimewekewa talanta hiyo imani. Mwingine amepewa mali nyingi, vyote vimetoka kwa Bwana. Je, una nini mkononi mwako? Talanta gani uliyopewa? Je, ni kipaji au ni mamiliki? Uitumie kwake Bwana. Ni kama hivyo nimewekewa talanta hiyo imani. Mwingine amepewa mali nyingi, vyote vimetoka kwa Bwana. Kama alivyomwambia Musa, hiyo fimbo mkononi mwako mimi nimekukabidhi, sasa uitumie kazini mwangu. Kama alivyomwambia Musa, hiyo fimbo mkononi mwako mimi nimekukabidhi, sasa uitumie kazini mwangu. Kama alivyomwambia Musa, hiyo fimbo mkononi mwako mimi nimekukabidhi, sasa uitumie kazini mwangu. Mke mwema ni nani awezaye kumwona? Kima chake chapita kima cha marijani, katu hakosi pato mumewe humwamini. Siku zote za maisha umtende mema. Enyi kina mama, mcheni Mungu, Bwana atukuzwe mioyoni mwenu. Wana familia, mcheni Mungu, Bwana atukuzwe mioyoni mwenu. Enyi wanandoa, mcheni Mungu, Bwana atukuzwe mioyoni mwenu.
Israeli na matendo yake ya msifu malangoni. Enyi kina mama, mcheni Mungu, Bwana atukuzwe mioyoni mwenu. Wanafamilia, mcheni Mungu, Bwana atukuzwe mioyoni mwenu. Enyi wanandoa, mcheni Mungu, Bwana atukuzwe mioyoni mwenu. Enyi kina mama, mcheni Mungu, Bwana atukuzwe mioyoni mwenu. Wanafamilia, mcheni Mungu, Bwana atukuzwe mioyoni mwenu. Enyi wanandoa, mcheni Mungu, Bwana atukuzwe mioyoni mwenu. Mwokozi wa ulimwengu, mioyo yetu yasubiri ahadi ya kurudi kwa Bwana wetu. Twatamani kuona asubuhi, amina, na uje Bwana. Mwokozi, Mwokozi, Mwokozi ni Yesu. Kila goti litapigwa kwake Yesu, Mwokozi wa ulimwengu. Mwokozi, Mwokozi, Mwokozi ni Yesu. Kila goti litapigwa kwake Yesu, Mwokozi wa ulimwengu. Bethlehemu Yesu alizaliwa kama Mwokozi wa dunia. Alishuka akapaa mbinguni, tazama yuaja tena. Mwokozi, Mwokozi, Mwokozi ni Yesu. Kila goti litapigwa kwake Yesu, Mwokozi wa ulimwengu. Mwokozi, Mwokozi, Mwokozi ni Yesu. Kila goti litapigwa kwake Yesu, Mwokozi wa ulimwengu. Sasa tunalo neno la unabii na yote Yatimizwa. Bwana Yesu akishuka winguni, kila jicho litamwona. Mwokozi, Mwokozi, Mwokozi ni Yesu. Kila goti litapigwa kwake Yesu, Mwokozi wa ulimwengu. Mwokozi, Mwokozi, Mwokozi ni Yesu. Kila goti litapigwa kwake Yesu, Mwokozi wa ulimwengu. Mwokozi, Mwokozi, Mwokozi ni Yesu. Kila goti litapigwa kwake Yesu, Mwokozi wa ulimwengu. Mwokozi, Mwokozi, Mwokozi ni Yesu. Kila goti litapigwa kwake Yesu, Mwokozi wa ulimwengu. Na nitembee nawe Yesu popote niendapo, ulivyotembea na wazee wa zamani. Neno lako Mwokozi kweli linanitosha. Nitembee nawe. Neno lako Mwokozi kweli linanitosha. Nitembee nawe. Wewe ndiwe furaha yangu katika vitu vyote. Natamani uwe ni wa kwanza siku zote. Neno lako Mwokozi kweli linanitosha. Nitembee nawe. Neno lako Mwokozi kweli linanitosha. Nitembee nawe. Bwana, nifundishe daima kukushukuru wewe, udumu kuwa ngome na taa maishani. Neno lako Mwokozi kweli linanitosha. Nitembee nawe.
Kutoa sadaka na dhabihu, jinsi alivyotoa Habili sadaka iliyo bora. Lakini tunamwibisha hata nafasi ya kutosha. Lakini tunamwibisha hata nafasi ya kutosha. Na Habili alizileta zaka, wanyama sehemu zilizonona, na Bwana akamtakabali kwa mema aliyotenda. Lakini tunamwibisha hata nafasi ya kutosha. Lakini tunamwibisha hata nafasi ya kutosha. Tazama dhambi inatuotea kwenye malango ya hazina zetu, yatuzinga kumtolea Bwana, imetupasa kushinda. Lakini tunamwibisha hata nafasi ya kutosha. Lakini tunamwibisha hata nafasi ya kutosha. Lakini tunamwibisha hata nafasi ya kutosha.
Na tumai kwamba umebarikiwa kwa njia ya kipekee na nyimbo hizo chache toka wanakwaya hawa. Naomba tupumzike kidogo, tunarudi baada ya muda usioko mrefu. Usiende mbali mtazamaji, maanake katika sehemu ya pili wanakubariki na nyimbo zao ambazo zimesalia. Usiende mbali.
Na kukaribisha katika sehemu ya pili. Leo hii hatutazungumza mengi, manake wanakwaya hawa Lwanda Magwar wamekuja kukubariki na nyimbo zao, na ni nyimbo nyingi tu. Naamini kwamba kipindi chetu hakiwezi kikaturuhusu kuwapa nafasi kuimba nyimbo zao zote, lakini kwa uchache tu ambayo watatubariki nayo siku hii ya leo, naomba kwamba iweze kukuwafikia kwa njia ya kipekee. Leo tunazungumzia nini? Leo ni himizo tu kwamba najua wengi na sote tunapenda kujihusisha na kazi yake Mwenyezi Mungu. Tunapenda kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu. Na wengi wameitwa na kupewa vipawa tofauti tofauti. Kuna wale ambao wameitwa na ni wahubiri, wameamua kuwa wachungaji. Kuna wengine ambao pia ni wahubiri licha ya kwamba hawajaenda shuleni kusomea uchungaji. Kuna wengine ambao wamepewa kipawa cha uimbaji kama hawa, na kuna mambo tofauti tofauti ambayo tunaweza kufanya ili kuhakikisha kwamba kazi hii ya Mwenyezi Mungu inafanywa kwa ukamilifu na kwa njia inayostahili. Sasa kuna changamoto ama kuna jambo ambalo limenipa changamoto katika maisha yangu mimi kama mtu binafsi. Kuna wale ambao shetani amewashika mateka wana wake Mwenyezi Mungu ambao wanapaswa kuwafikiwa kwa njia ya kipekee. Shetani amewashika mateka na hataki kuwaachilia. Wengi wamekuwa waraibu. Kuna waraibu wa pombe, kuna wengine ambao wameingia katika anasa za hapa na pale, wanatamani sana. Wanasema tungalikuwa na uwezo tungetoka hapa. Hata ukiwazungumzia kama mchungaji, unawazungumzia wanakuambia kwamba ningependa kutoka, lakini nitawezeshwa vipi? Nilikuwa nazungumza na mchungaji mmoja ananiambia kwamba kuna waraibu ambao wako wanajuana nao, mchungaji anawafahamu, wanatamani sana kuweza kuzungumziwa mara kwa mara. Manake uraibu sio jambo ambalo unaondoka tu mara moja. Jamaa kingi akizamia vileo inakuwa vigumu kuondoka pale. Na kuna mambo mengi, kuna wengine wameingilia anasa za hapa na pale. Unapopita mitaani katika barabara zetu unapata akina dada wamesimama pale wanangoja wateja. Sio kwamba hawajui, wengine wamezungumziwa. Na napenda Waadventista wa Sabato ambao wanajitoa, wanajituma, wanaenda wanawazungumzia. Sasa hawa wamesema sisi tunataka kutoka, lakini hatuna yule ambaye anatupeleka katika ile safari. Tunasafiri naye hatua moja kwenda nyingine, anatuonyesha njia. Tunakupa mwito siku hii ya leo. Ikiwa wewe ungependa kufanya kazi ya kuwafikia wana wake Mwenyezi Mungu ambao wamezama katika uraibu, uwe wa vileo, uwe ni anasa, chochote kile, tunaomba kwamba uweze kuzungumza nasi. Tumekupea nambari pale pembeni mwa runinga yako. Tutumie ujumbe, anza na neno sifa. Kisha sisi tutapata ule ujumbe, tutakupigia simu kwa njia ya kipekee uweze kutuelezea ungependa kuweza kujihusisha na shughuli gani katika kazi hii ya Mwenyezi Mungu. Kama ni kuhusika na waraibu wa pombe, kama ni wale wa anasa kina dada wetu ambao wanatembea wanasimama katika barabara zetu, na shughuli ambayo wengi tuna ni kana kwamba ni aibu. Najua wewe Mwenyezi Mungu amekuwezesha na unaweza ukaungana nasi. Tuma neno sifa na jina lako, nambari yako ya simu, tutakupigia ili tuweze kuungana pamoja, tuweze kuwafikia ndugu zetu hawa. Ya mimi nasubiri ujumbe huo kutoka kwako kuanzia hivi sasa.
Natafakari pendo hili, pendo lililonitafuta nilipokuwa dhambini, akaniita kwa upole, mwanangu hurudi nyumbani, mbona sasa watanga mbali? Ona ninayo makovu, ni kwa ajili yako wewe. Kama siyo damu yake Bwana wetu, sisi tungeokokaje? Pendo ajabu katuonyesha, wewe nami tuokolewe. Pendo ajabu katuonyesha, wewe nami tuokolewe. Kama Sio damu yake Bwana wetu, sisi tungeokokaje? Pendo ajabu katuonyesha, wewe nami tuokolewe. Pendo ajabu katuonyesha, wewe nami tuokolewe. Alishuka kunitafuta nilipokuwa kwenye shimo, pasipo yeye hakika mimi nawe tungepotea. Tafakari gharama hiyo ya kutoa uhai wake, sisi tulio wa dhambi tupate uzima bure. Kama siyo damu yake Bwana wetu, sisi tungeokokaje? Pendo ajabu katuonyesha, wewe nami tuokolewe. Pendo ajabu katuonyesha, wewe nami tuokolewe. Kama siyo damu yake Bwana wetu, sisi tungeokokaje? Pendo ajabu katuonyesha, wewe nami tuokolewe. Pendo ajabu katuonyesha, wewe nami tuokolewe. Kwa nini ndugu unasita kuungana na sisi leo? Ona bado anasihi, mwanangu urudi nyumbani, unishike e Yesu wangu, ili mimi nisikuache, daima nitakusifu, hakuna tena kama wewe. Acheni niende na Bwana Yesu, ndiye aliyenitafuta. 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 Kama siyo damu yake Bwana wetu, sisi tungeokokaje? Pendo ajabu katuonyesha, wewe nami tuokolewe. Pendo ajabu katuonyesha, wewe nami tuokolewe. Kama siyo damu yake Bwana wetu, sisi tungeokokaje? Pendo ajabu katuonyesha, wewe nami tuokolewe. Pendo ajabu katuonyesha, wewe nami tuokolewe. Kama siyo damu yake Bwana wetu, sisi tungeokokaje? Pendo ajabu katuonyesha, wewe nami tuokolewe. Pendo ajabu katuonyesha, wewe nami tuokolewe. Kama siyo damu yake Bwana wetu, sisi tungeokokaje? Pendo ajabu katuonyesha, wewe nami tuokolewe. Pendo ajabu katuonyesha, wewe nami tuokolewe. Ndalo duto mawuotho e piny ka aromo gi masiche gi chandruok, mi aparo Yesu nosesingo, adhiyo mondo alosnu kar bet. Mi aparo Yesu nosesingo, adhiyo mondo alosnu kar bet. An agombo dhi e polo kama Yesu olosona. An agombo dhi e polo kama Yesu olosona. Ok Siki siki e piny ma wantie, piny manyien e mwageno yudo. Wanadagi e pinyno manyaka chieng' kama Yesu olosonwa. Wanadagi e pinyno manyaka chieng' kama Yesu olosonwa. Ok wasiki siki e piny ma wantie, piny manyien e mwageno yudo. Wanadagi e pinyno manyaka chieng' kama Yesu olosonwa. Wanadagi e pinyno manyaka chieng' kama Yesu olosonwa. Ndalo duto mawuotho e piny ka onge mor ma wayudo mosiko, pile wan gi kuyo kendo waywak, emomiyo wagombo polo. Pile wan gi kuyo kendo waywak, emomiyo wagombo polo. Anagombo dhi e polo kama Yesu olosona. Anagombo dhi e polo kama Yesu olosona. Ok wasiki siki e piny ma wantie, piny manyien e mwageno yudo. Wanadagi e pinyno manyaka chieng' kama Yesu olosonwa. Wanadagi e pinyno manyaka chieng' kama Yesu olosonwa. Ok wasiki siki e piny ma wantie, piny manyien e mwageno yudo. Wanadagi e pinyno manyaka chieng' kama Yesu olosonwa. Wanadagi e pinyno manyaka chieng' kama Yesu olosonwa. Yie imak lweta Yesu Jawarna, miya chir ka awuotho e piny ka chieng'ono kiduogo gi piny ruodhi, an bende adhi kodi polo. Chieng'ono kiduogo gi piny ruodhi, an bende adhi kodi polo. Anagombo dhi e polo kama Yesu olosona. Anagombo dhi e polo kama Yesu olosona. Ok wasiki siki e piny ma wantie, piny manyien e mwageno yudo. Wanadagi e pinyno manyaka chieng' kama Yesu olosonwa. Wanadagi e pinyno manyaka chieng' kama Yesu olosonwa. Ok wasiki siki e piny ma wantie, piny manyien e mwageno yudo. Wanadagi e pinyno manyaka chieng' kama Yesu olosonwa. Wanadagi e pinyno manyaka chieng' kama Yesu olosonwa. Anagombo dhi e polo kama Yesu olosona. Anagombo dhi e polo kama Yesu olosona. Ok wasiki siki e piny ma wantie, piny manyien e mwageno yudo. Wanadagi e pinyno manyaka chieng' kama Yesu olosonwa. Wanadagi e pinyno manyaka chieng' kama Yesu olosonwa. Ok wasiki siki e piny ma wantie, piny manyien e mwageno yudo. Wanadagi e pinyno manyaka chieng' kama Yesu olosonwa. Wanadagi e pinyno manyaka chieng' kama Yesu olosonwa. Ok wasiki siki e piny ma wantie, piny manyien e mwageno yudo. Wanadagi e pinyno manyaka chieng' kama Yesu olosonwa. Wanadagi e pinyno manyaka chieng' kama Yesu olosonwa.
Nikifika mbinguni kwa Baba, nataka kwanza nimuone Mwokozi. Nikifika mbinguni, najua atanisimulia kisa cha wokovu, Bwana atanisimulia siku hiyo, atanisimulia aliacha enzi kuja kunitafuta mimi. Nikifika mbinguni, kisa cha wokovu Bwana atanisimulia siku hiyo, atanisimulia aliacha enzi kuja kunitafuta mimi. Nikifika mbinguni, nikifika mbinguni, walioshinda dhambi Bwana atanilaki la Yerusalemi. Nikifika mbinguni, walioshinda dhambi Bwana atanilaki la Yerusalemi. Nikifika mbinguni kwa Baba, nataka niwaone walotangulia. Nikifika mbinguni, waliolala nitawaona. Bwana atayafuta machozi machoni mwangu. Siku hiyo tukifutwa machozi, hakuna huzuni wala majonzi siku hiyo. Nikifika mbinguni, Bwana atayafuta machozi machoni mwangu. Siku hiyo tukifutwa machozi, hakuna huzuni wala majonzi siku hiyo. Nikifika mbinguni, nikifika mbinguni, walioshinda dhambi Bwana atanilaki la Yerusalemi. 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 Sikia habari njema za mji wa raha ulioandaliwa, umepambwa kama bibi harusi. Tazama ule umefika. Macho hayajaona, masikio kusikia, sikioni mwake mwenye dhambi ni tayari wanaompenda Mungu. Macho hayajaona, masikio kusikia, sikioni mwake mwenye dhambi ni tayari wanaompenda Mungu. Sikia habari njema, wenyeji wetu ni uko juu mbinguni, makao mengi juu mbinguni yameandaliwa na Yesu. Macho hayajaona, masikio kusikia, sikioni mwake mwenye dhambi ni tayari wanaompenda Sahau dhiki za duniani, mwili utavikwa kutokufa, yote yatakuwa ni mapya. Macho hayajaona, masikio kusikia, sikioni mwake mwenye dhambi ni tayari wanaompenda Mungu. Macho hayajaona, masikio kusikia, sikioni mwake mwenye dhambi ni tayari wanaompenda Mungu. Macho hayajaona, masikio kusikia, sikioni mwake mwenye dhambi ni tayari wanaompenda Mungu.
Nimekupa mwaliko hapo awali kwamba ikiwa ungependa kuungana nasi na kipindi cha Sifa na wenzangu hapa afisini ili kuweza kumfanyia Mwenyezi Mungu kazi kwa kuwafikia wanawake ambao wamekwama, ni mateka, shetani amewashika mateka na hataki kuwaachilia. Manake wengi wamezamia uraibu, wengine wameingia katika uraibu wa pombe, wengine wanajitosa katika mambo tofauti tofauti. Tunakusihi kwamba wasiliana nasi kwa kutumia nambari ambayo tumekupa pale pembeni mwa runinga yako. Tuambie, tuanza na neno Sifa, kisha sisi tuta kupigia simu ili tuweze kuwasiliana, tukuelezee ni wapi unaweza kumtumikia Mwenyezi Mungu, manake shamba lake ni kubwa. Nimekuambia kuna watu wamezama dhambini tena ndani sana, wanatamani kutoka, wanatamani mtu atakayewashika mkono waweze kutembea na wao. Sasa tunakualika wewe uweze kujitolea kumshika mmoja tu mkono, useme kwamba mimi niko tayari, nataka nitembee na mmoja, nihakikishe kwamba anaondoka katika uraibu wake. Nambari tumekupa pale pembeni mwa runinga yako. Wasiliana nasi, tutakupigia simu na tutakueleza ni kwa njia gani unaweza kutumika katika shamba lake Mwenyezi Mungu. Wamemaliza, wamesalia na wimbo mmoja tu, wimbo huu wa mwisho, Lwanda Magwar. Wale ambao wanawafahamu, najua wanafahamu huyu mama, manake ndiye kiongozi hapa. Mara kwa mara ukimpa nafasi hiyo ya kuongoza, anaifanya vizuri sana na tumezungumza hapa na wenzangu kwamba apewe nafasi aweze kuongoza wanakwaya hawa kwa wimbo huu mmoja. Hivyo basi naomba mimi nimeondoke, niwaache mikononi mwake na wanakwaya hawa aweze kutufungia kipindi cha Sifa siku hii ya leo. Kuwa na wakati mwema, tukutane wiki ijayo.
Tafuta nafasi ndugu, utafakari maisha yako. Nani anayeweza maisha yako? Kama wana wa Mungu umjue Mungu mwenye nguvu ndiye chanzo cha maisha yetu. Tazama ndege angani wanavyofurahi, mikononi mwake Bwana Mungu furaha ajabu. Katika shida na raha, tembea naye maishani. Yesu ni mwanzo na mwisho. Tazama ndege angani wanavyofurahi, mikononi mwake Bwana Mungu furaha ajabu. Katika shida na raha, tembea naye maishani. Yesu ni mwanzo na mwisho. Ukisongwa na mawazo, mambo yanapokuwa magumu, ni Mungu mwenye uwezo, mfariji mlinzi, wasiojua nguvu za Mungu watafute leo, kuna mafanikio kwa Yesu. Tazama ndege angani.
Shida na raha, tembea naye maishani. Yesu ni mwanzo na mwisho. Wakati wa machafuko na wakati wa furaha tele, hata acha ushindwe maisha, uwe naye, usichoke kumtafakari usiku mchana, atasikia kilio chako. Tazama ndege angani wanavyofurahi, mikononi mwake Bwana Mungu furaha ajabu. Katika shida na raha, tembea naye maishani. Yesu ni mwanzo na mwisho. Tazama ndege angani wanavyofurahi, mikononi mwake Bwana Mungu furaha ajabu. Katika shida na raha, tembea naye maishani. Yesu ni mwanzo na mwisho. Tazama ndege angani wanavyofurahi, mikononi mwake Bwana Mungu furaha ajabu. Katika shida na raha, tembea naye maishani. Yesu ni mwanzo na mwisho. Katika shida na raha, tembea naye maishani. Yesu ni mwanzo na mwisho. Katika shida na raha, tembea naye maishani. Yesu ni mwanzo